Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio mbalimbali. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, basi bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utapata kila video zetu punde tu zitakapowekwa hewani. Mjini Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Unaweza ukasearch jina hilo ukapata dondoo tofauti tofauti, lakini pia na updates nyingi kabisa, kama ambavyo leo tunakusogezea na moja kati ya ujumbe ambao umekuja nao Mwijaku DC wa Insta. Bonge moja la ujumbe, lakini pia ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia vimetushangaza wengi kidogo. Na kwa wale wanaomfahamu Mwijaku sidhani kama inaweza ikawa ni la ajabu sana, ila kwa maneno aliyoyatumia nadhani wengi wanaweza kujiuliza. Tunafahamu kwamba Mwijaku amekuwa against na WCB muda mrefu, lakini anakula vitu vya WCB. Kuna kipindi alikuwa against na Harmonize, lakini anakula vitu vya Harmonize. Isipokuwa kwa Alikiba tu ndo hajawahi kumsemea vibaya, kwa sababu tunamfahamu Alikiba ni vigumu kumuingia na ni nature tu ya maisha yake ambayo ameamua kuyatengeneza, ambayo binafsi siwezi nikasema ni mabaya wala siwezi nikasema ni mazuri, ila kwake ana enjoy zaidi. Lakini kwa watu kama kina Mwijaku, Baba Levo, Hechi Baba, basi maisha ya Alikiba ni mazuri mno, kwa sababu hawapi pesa ili wakamzungumzie na yeye hatoi pesa ili ampe chawa yeyote. Sasa leo bwana Mwijaku ameandika ujumbe fulani kwa Harmonize kutujulisha kwamba amepokea wito kutoka kwa Harmonize, na huo wito sasa umemfanya asogee karibu ama ajisogeze kwa Harmonize. Ngoja nikusomee ujumbe alafu nitakuja kukupa the story behind this, maana tunafahamu siku za hivi karibuni Mwijaku amezungumza mara nyingi sana kwamba watake wasitake bado yeye atakuwa moja kati ya wanafamilia wa Konde Gang, kwa sababu yeye yupo Konde Gang na Harmonize alisema Konde Gang is for everybody. Sasa na yeye ni somebody, hivyo atakuwa ni mwana Konde Gang na ataendelea kuisemea Konde Gang no matter what. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: nimepokea ujumbe wa wito kutoka kwa CEO wa Konde. Swali, je, na kwenda kupewa range kama kada wa kambi au kingila mbangu? Inategemea na mtu. Haya, role model wa marange Harmonize, akimaanisha kwamba ameitwa na Harmonize kwenda katika makao makuu ama katika zile ofisi za Konde Music Worldwide, kwa sababu CEO ama Chief Executive Officer wa pale ni Harmonize mwenyewe. Sasa alimuita kwa mujibu wa maelezo yake yeye bwana DC wa Insta. Sasa anasema anachoenda, je, anaenda kupewa range kama ambavyo kama ni kiongozi ama kama kiongozi wa timu kwamba ni kiongozi ama ni kada ama ni muhusika, ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana katika timu ya Konde Music Worldwide au hapewi chochote. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeongeza maswali kwa bwana Harmonize na Mwijaku kwamba je, ameshamrudisha tayari Mwijaku kwenye kundi? Maana kuna muda alisema hahitaji mtu yoyote. By the way, hatujaona alipoposti Harmonize na anajua hawezi akaposti, lakini huenda ni kweli ameitwa bwana Mwijaku, kwa sababu alianza kuzungumza muda mrefu kwamba yeye saizi anahitaji kurudi ama kurejea kwa Harmonize, na miongoni mwa kitu ambacho kinamrudisha ni kwamba yeye alikuwa tayari ameshakuwa familia ya Harmonize, hivyo anatamani kurudi ili akaisemee kama msemaji wa kambi ya Konde Music Worldwide. Na alisema Harmonize ametaka atarudi, hajataka atarudi. Tangu amekuwa akizungumza hivyo, Harmonize hakuwahi kujibu chochote na wala hakuwahi kumkataza kuzungumzia jambo hilo bwana Mwijaku. Sasa leo tunapoona ujumbe kama huu wa Mwijaku tunaanza kupata doubt. Je, ni kweli Harmonize tayari ameshamrudisha, ameshamuita kundini, au ndo yale yale mwamba anaendelea kuforce king ili mambo mengine yaendelee? Personally kwa Mwijaku siwezi kumlaumu moja kwa moja kwa sababu namfahamu na namuelewa vizuri. Popote penye maslahi Mwijaku anaenda na anazingatia maslahi yake. Ni miongoni mwa watu ambao Hata useme nini, sehemu yoyote ambapo pana ugali wake yeye ataenda na hajali unasema nini. Na ni mtu ambaye hana aibu, lakini pia hachoki kwenye kufuatilia haki yake, hachoki kwenye kupambania tumbo lake, na hachoki kwenye kuhakikisha kile anachokipanga basi kinatimia. So yawezekana ni kweli Harmonize akawa amemuita au hajamuita, ni sehemu ya kumkumbusha Harmonize kwamba bado anamtegemea, bado anamtizama na bado anatamani kuendelea kufanya kazi na yeye. Sasa bahati mbaya kidogo ni kwamba Harmonize hafanyi kazi yeye kama yeye. Harmonize anasimama na uongozi, lakini pia Harmonize ana mashabiki walioko nyuma yake ambayo yawezekana ndio wanaoumizwa zaidi na maneno ya kejeli, maumivu na dharau kuliko hata yeye mwenyewe. Sasa je, atakapompokea tena Mwijaku, vipi makundi haya mawili, uongozi wake ambao ndio wanasimamia shughuli zake kwa ujumla, wanahakikisha mambo yanaenda sawa, wanasimamia kila kinachoitwa music kwenye upande wa Harmonize, na hawa mashabiki ambao wengine ni wafuasi kabisa kindakindaki, wanaoumizwa na matusi ya Harmonize yanayotokana mitandaoni na wanaonunua ugomvi wa Harmonize mitandaoni, je, wao watalipokeaje? Itakuwa ni swala ambalo ni la amani kwao au ni vita tena inaenda kutengenezwa? Sasa hapo mimi bado sijafahamu, maoni yako yatahusika zaidi baadaye. Lakini pia naweza nikampongeza Bwana Mwijaku kwenye jambo moja. Hakuna kitu ambacho kinakuwaga ni kigumu kwa wanaume kurudi sehemu ambayo uliharibu. Lakini kwa Mwijaku amekiri kwamba yeye aliondoka ni kweli, na kilichokuwa kinamfanya aondoke si kwamba anamchukia Harmonize, hajawahi kumchukia Harmonize, na yeye ni mtu ambaye anampenda Harmonize always, isipokuwa alichukizwa tu na kipindi kile ambacho alikuwepo bibie Kajala baada ya kupewa kitengo cha management, kwamba kidogo alikuwa design kama anamkunja hivi, hampati fedha kwa wakati, lakini pia kibunda kilipungua tofauti na alivyokuwa anachota pesa akiwa na Harmonize. Hiyo alisisitiza kwamba hiyo ndiyo sababu kuu na pekee iliyomfanya basi aondoke ama asikae tena karibu na Harmonize, lakini otherwise mambo yote yalikuwa safi, mambo yote yalikuwa vizuri na hakuwahi kumdharau wala kumdhihaki Harmonize. So yeye alisema yeye bado ni team Konde Gang no matter what. Wengine watajiuliza mbona amekuwa akimsema Diamond Platnumz, mbona amekuwa akizungumza pia na amekuwa akizunguka na Alikiba na Diamond Platnumz na Harmonize tena. Nikukumbushe tu kwamba Mwijaku ni miongoni mwa chawa chawa kweli, tena ambaye ana uwezo wa kula pande zote mbili. Parasites always depends on other bodies or other things. So yeye pia anategemea hawa watu maisha yaende, lakini usisahau kwamba ni moja kati ya balozi wa makampuni tofauti tofauti, hivyo pia ni sehemu ambayo anapata kipato, lakini huku anapata vipato kwa ajili ya mdomo tu, na ndio maana anang'ang'ana abaki huku na aendelee kupiga hela. Sasa huyo ni Mwijaku. Una kipi cha kuzungumza? Je, Mwijaku atafaa tena kurejea Konde Gang kuwa msemaji wa Konde Gang au asirudi? Na vipi kama atarudi, wale mashabiki watakuwa upande gani? Maana kuna wengine ambao waligafilika na kumchukia Mwijaku kabisa, wao watakuwa katika upande gani? Pia acha comment hapo, tutazidi kujibu na kushirikishana pamoja, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.